Mara baada ya Yusuf Kagoma kufuta utambulisho wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, utambulisho wake ambao unamuonyesha kuwa ni mchezaji wa Simba, lakini pia kufuta picha zinazomuonyesha akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. In short, amefuta picha zake zote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni moja kati ya sakata ambalo kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja amekuwa na maoni juu ya sakata hilo, na ni moja kati ya wachezaji ambao hawajaambatana na timu kuelekea huko Algeria, Simba ikienda kuvana dhidi ya CS Constantine. Sasa msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameulizwa kuhusiana na jambo hilo, kwa nini Yusuf Kagoma amefuta picha zake na pengine kuna nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, na haya ndio majibu ya msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally.
Ni mtandao wake wa kijamii. Anaweza akaamua anafanya kitu gani katika mtandao wake huo wa kijamii. Ana haki nao wote huo mtandao wa kijamii. Kwa hiyo akiamua kuposti ni yeye, akiamua kufuta ni yeye. Kwani wakati anaposti mnamuulizaga ama mnajiulizaga kwa nini ameposti kitu fulani? Ama mchezaji mwingine akiamua kuposti waga mnajiuliza, na akiamua kufuta hivyo hivyo, yanabaki kuwa ni mawazo yake yeye binafsi.
Bwana sawa, hayo ndio majibu ya Ahmed Ally kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Yusuf Kagoma kuweza kufuta utambulisho wake ndani kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna taarifa ambayo nimekutana nayo kwamba hii si mara ya kwanza kwa Yusuf Kagoma kufanya hivi. Hata wakati alipokuwa ndani ya klabu ya Geita Gold aliweza kufuta baadhi ya picha na kuweza kufanya maboresho kwenye akaunti yake. Kwa hiyo pengine huenda ni sehemu tu ya maboresho kwenye akaunti zake na nini na nini, lakini ni moja kati ya jambo ambalo limezua mjadala mkubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali kuhusiana na Yusuf Kagoma kuweza kufuta utambulisho huo na baadhi ya picha akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kikosi cha Simba tayari kiko nchini Algeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya CS Constantine, mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza Simba wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Bravos kutoka Angola, na sasa wanaenda kutupa karata yao ya pili ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kubwa zaidi mimi nimeona nikusogezee kuhusiana na lile ambalo lilitokea kwa Yusuf Kagoma mara baada ya kufuta utambulisho na picha zake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tunafahamu pia ukiachana na namna ambavyo tumesikia majibu ya msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, lakini pia kuna tetesi ambazo zimeendelea kumhusisha Kagoma kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zikiwa zinazungumza kwamba ama tetesi zikiwa zinazungumza kuwa huenda karejea Yanga ambao wao walionyesha pia nia ya kumhitaji kwenye dirisha kubwa la usajili. Kwa ni moja pia ya tetesi ambazo zimeunganishwa kupitia tukio lake la kuweza kufuta picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufuta picha zote na kuleta mkanganyiko mkubwa sana kwamba kwa nini imekuwa hivyo, kwa nini imeenda hivyo. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na Yusuf Kagoma kuweza kufuta picha hizo na majibu ya msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, na akaulizwa kwa nini mchezaji anapofuta picha zake kwenye akaunti yake watu wamekuwa wakiuliza sana, na kwa nini pia huwa hawaulizi pale ambapo mchezaji anaongeza picha kwenye akaunti yake. Kwa ni moja kati ya maswali pia ambayo amezungumza Ahmed Ally kuhusiana na sakata hilo la Yusuf Kagoma kuweza kufuta baadhi ya picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na moja kati ya tukio ambalo limeleta maswali mengi sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa baadhi ya wachambuzi, kwa nini Yusuf Kagoma ameweza kufuta na nini na nini. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini kubwa zaidi iko hivyo, na tutapata kujua mbivu na mbichi kuhusiana na sakata hilo la Yusuf Kagoma kuweza kufuta picha zake. Lakini unaambiwa si mara ya kwanza akiwa ndani ya klabu ya Geita Gold aliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje na nini ambacho kitatokea mara baada ya hiki.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.